Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naombeni Mheshimiwa Diwani na afisa maendeleo yetu, hapa hatujapata afisa mpango, hatujapata kwenye kijiji cha Langai mikopo. Naomba bajeti inayokuja kijiji cha Langai pamoja na tumewapa kata nzima milioni 29, na hapa wapate mkopo wa vijana na kina mama. Ninaombeni sana kwamba bajeti inayokuja kwenye makusanyo yetu ile 10% ya halmashauri, kijiji hiki kipewe kipaumbele. Kijiji hiki ndicho kijiji anachotaka mwenyekiti wangu wa halmashauri. Naombeni na wao wapewe kipaumbele sana, naombeni sana sana sana. Lakini kwenye swala la maji, najua Langai wana shida ya maji, kweli sio kweli? Au hamna shida ya maji? Kweli? Tumeshakaa vikao vingi. Wakati Kambwele alipofika, mwenyekiti wetu wa halmashauri ambaye ni diwani wenu aliliongelea jambo hili na tumeshakubaliana kwenye halmashauri, na mimi kama mbunge nitasukuma. Tumesema hivi, serikali ya CCM kwenye swala la maji, kwa mara ya kwanza Watanzania wanaoishi Simanjiro, niwaambie ukweli, tunaenda kutimiza mradi ambao haujawahi kujengwa kwenye nchi yoyote ya wafugaji. Kwenye eneo la wafugaji nchi hii hamna mradi mwingine mkubwa. Serikali fedha za ndani trilioni 6, utekelezaji umeanza. Nchi hii tutapata umeme wa kutosha, na Langai imeona tumeanza kutandaza nguzo. Nimeongea na Mheshimiwa Kalemani, waziri wa nishati, ataweka, na mimi bahati nzuri nipo kwenye kamati ya nishati, nitasukuma, na mheshimiwa diwani amelalamika mara nyingi, na mimi na yeye tutasukuma jambo hili litafanikiwa. Tuombeni Mungu kwamba baada ya muda kidogo haya mambo tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Langai oye! Mheshimiwa diwani oye! Naombeni msikie taarifa ya utekelezaji kwa kupitia Mheshimiwa diwani kuhusu umeme peke yake. Mheshimiwa diwani, naomba utoe kwa kauli yako wasikie.
Kwa maana meneja wa TANESCO, ratiba ya Langai ni mwaka huu 2000 na kwa Mheshimiwa mbunge, kwa hilo linatekelezwa.
Mwaka huu Langai oye! Maji Ruvu kwenda Orkesumet, na tumekubaliana na Mheshimiwa diwani kwamba tenki lile kwa sababu liko karibu na Ndonye Kijape, ikifika Orkesumet, sisi kwa fedha zetu za ndani na fedha za serikali nyingine ambazo tutazitafuta tutafikisha maji Langai. Kwa hiyo mtulie, msijali, tumeshakubaliana. Na maji hayo mnajua yanafika lini? Wangapi wangependa kuyajua? Mradi mkubwa wa Orkesumet mwezi wa 5 2020 tunakunywa wote maji na tunaanza mikakati ya kuyaleta Langai. Magufuli oye! Magufuli oye! Kwenye swala la miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Magufuli amedhamiria kwamba barabara inayotoka Oljoro mpaka Kiteto na Kongwa na Orkesumet kilomita 430 na kitu zitawekwa kiwango cha lami. Kwa hiyo saa yoyote tutapata lami Simanjiro. Lakini mwaka huu tayari wametupa, Mheshimiwa Magufuli ametupa kilomita 2 ya lami katikati ya mji wa Orkesumet. Kwa hiyo maji yanakuja, halafu na lami kilomita 2 wataongeza na mingine mitatu ili na sisi tuone lami kwa mara ya kwanza tangia dunia iumbwe. Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti ameahidi barabara hii ya Langai kutoka Mererani mpaka Orkesumet kilomita 110 itawekwa lami. Mimi na wewe tufuatilie ili watu wa Langai na wao wawe na lami. Ndugu zangu, kwenye swala la wanyamapori, wengi wenu inawezekana msijue, Tuna eneo linaitwa Kimotoro, Emboret, Lobosiret. Wananchi waliteseka kwa muda mrefu, na mimi nilipofika bungeni, kilio changu cha kwanza kama mbunge wa wafugaji ikawa ni kuwapigia debe watu wetu wa Ngorongoro, watu wetu wa Loliondo, watu wetu wa Simanjiro na maeneo mbalimbali Mikumi kule Morogoro na maeneo mengi ya Katavi ambao wafugaji nchi hii wameteseka, wasaidiwe na serikali ili swala la migogoro ya wanyamapori na wafugaji liishe. Naomba niwape taarifa nzuri. Mheshimiwa Rais mwaka huu ametoa maelekezo kwenye wizara 7 kwamba sitaki kuona tena wafugaji nchi hii wakisumbuliwa. Ametuma mawaziri 8 wamefika Kimotoro juzi. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa Mpina, wamekuja na mawaziri wengine, timu kubwa. Eneo lile la Kimotoro, saa yoyote Mheshimiwa Rais analirudisha kwa wananchi wafugaji wa Kimotoro. Ndugu zangu, amefanya mambo makubwa, anatupenda kwenye masuala ya ardhi bila upendeleo. Nikamheshimu mwenyekiti wangu wa halmashauri, nimempa nyingi, na leo nimekagua zahanati yenu. Wananchi mnasema hilo ndio jukumu moja la haraka mnalolihitaji kwa haraka haraka, na mimi kama mbunge nimesikia kero yenu, nitaweka mkono wangu. Sawa jamani? Mheshimiwa, bahati mbaya, na niombe nitambue uwepo wa Moses, rafiki yangu, msaidizi wangu wa karibu, ambaye anatoka Narkauo. Mara nyingi hata mkinikosa mimi kwenye simu, Moses Ole Sanjiro mtampata, na yeye hata nikiwa bungeni ataniandikia ujumbe ili matatizo yenu. Leo nitawapa namba yenu. Kuna mambo mengi yaliyonifurahisha kama mbunge, naomba niwatajie baadhi tu. Mheshimiwa Rais alipochaguliwa 2015, mzee wetu Magufuli, ambaye mimi kwa jitihada zote nilipokuwa nagombea jimbo hili nilimpinga kweli kweli, na hiyo sintaficha popote, lakini baada ya kufanya naye kazi mwaka mmoja na nusu tu, nimeridhishwa na kasi yake na upendo mkuu wa wananchi. Ndugu zangu, kwa miaka michache kwenye eneo la afya peke yake, wakati mzee Kikwete anaondoka madarakani, bajeti ya serikali kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 30. Mzee Magufuli kwa miaka 4, bajeti ambayo tunapitisha bungeni kesho kutwa tarehe 25 ni bilioni 270. Sasa angalieni tofauti kati ya bilioni 30 na bilioni 270. Lakini sio hapo tu, kwenye hospitali karibu za taifa zote, hospitali ya Muhimbili kitengo kile cha moyo cha Jakaya Mrisho Kikwete kimeboreshwa haswa. Lakini lingine, hospitali zetu za kanda, hospitali ya Bugando, hospitali iliyoko Tanga, hospitali ya Kilimanjaro, serikali imeweka fedha nyingi haswa. Eneo lingine ni vituo vya afya. Tuna vituo vya afya 270 nchi nzima. Mzee wetu Magufuli ameamua kwamba wananchi wapate afya sawasawa ili tufanye kazi kama kauli yake inavyosema, hapa ni kazi tu. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na diwani wenu alivyonipeleka pale kuona kituo hiki, najua moyo wa Mheshimiwa Rais uko kwenye afya. Hili tunalibeba mimi na yeye, tunampelekea ndugu yetu Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Kituo hiki kitasimama hata kabla ya sisi kuondoka madarakani. Kwa hiyo msijali, kwa sababu mzee Magufuli ana timu ya kutosha. Nchi nzima, ndugu zangu, nchi nzima ya Tanzania zimejengwa hospitali 60 tu, hospitali za wilaya 60 kwa kipindi cha Mheshimiwa Rais. Na niwaambie kitu kimoja, Simanjiro tumeshawekewa shilingi bilioni 1.5. Ninyi ambao mnaenda Orkesmet mmeona, na kata yenu, nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yenu mmetupa zawadi kama wilaya kutupa eneo maalum la kuweka hospitali. Haya ni mafanikio ya Mheshimiwa diwani. Wengine wanaweza wakambeza, lakini hii ni kumbukumbu ya milele ambaye ataweka yeye kama Mheshimiwa diwani, Itakuwa kwenye kata ya Langai, hospitali yetu ya wilaya. Kati ya nchi nzima zipo 60 na Simanjiro tumepata moja. Wilaya ziko zaidi ya 120 na kitu, lakini Mheshimiwa Rais na timu yake yote wamesema kwa wale wafugaji wa Simanjiro, kwa wale wakazi wa Simanjiro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.